Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo, na wale msio na dini, habari zenu, habari za masiku. Naam, namna kuenda ndivyo tunavyoenda. Basi tuendelee na somo letu kuhusiana na dola sehemu ya pili. Sawa sawa. Nilikufunza ni jinsi gani unaweza ukaandaa dola yako na kuitumia katika wallet yako au pochi yako, ndivyo nilikufunza. Basi au nilikufunza ni jinsi gani unaweza kuitumia dola kwa kufanya mvuto katika maisha yako. Hii ni sehemu ya pili katika somo letu la dola. Je, uliweka dola ngapi katika njia panda? Uliandaa dola ngapi ili kuziandaa kwenye shughuli yako? Ni 3, ni 4, ni 5. Wanasema whatever the case, vyovyote unavyoweza wewe ndivyo unavyoweza kufanya au ndivyo utakavyoamua wewe kufanya. Sawa. Kama uliandaa dola zako 3, 4, 5, 6, basi kila moja utaipa kazi yake. Kwa kuwa hili ni somo la pili, basi nitakufundisha kuhusiana na somo la pili. Je, dola yetu ya kwanza tuliifanya nini? Kama uliweka kwenye pochi, basi nakufundisha sehemu hii ya pili, ile dola yako nyingine ambayo umeialika katika njia panda, yule jini wako ambaye umemwalika au umemuita katika njia panda ili ashuke aketi katika dola yako. Basi nini cha kufanya? Hii unaweza ukatumia njia mbadala. Chonde chonde, tumia akili yako ya kuzaliwa. Sasa hapa hebu tutafute namna ya kuzungumza kikubwa. Dola yako moja hiyo utaifanya iwe usembe. Sawa sawa. Dola yako hiyo moja utaifanya iwe usembe. Wewe mtaalamu mwenzangu, wewe mtu mjukuu wangu, wewe mwanafunzi wangu ambao ulikuwa unahitaji, labda ulikwisha kuandaa kile kibuyu chako cha mvuto, ulikwisha kuandaa kile kibuyu ambacho nilikufundisha kitaingia madawa yale 25, 26. Basi utakachokifanya pia, fanya dola hii igeuke kuwa usembe. Nadhani tunaelewana mzee. Pesa za watu hizo, tutumie akili ya kuzaliwa tuelewane. Fanya dola hiyo iwe usembe. Sawa sawa. Ifanye dola hiyo kuwa usembe, na ikisha kuwa usembe, tia katika kile kibuyu ambacho nilikufundisha. Sawa sawa. Yeah, dola ina mambo mzee. Dola ina mambo mazito. Nikisema nianze kukuhadisia, ndio maana naona hebu nichambue ni kipi ambacho kina moto zaidi na zaidi. Basi niwapeni rafiki zangu, ndugu zangu, wanafunzi wangu, wajukuu zangu. Kwa hiyo unaweza ukaifanya kwa usembe na kuitia katika kile kibuyu chako nilikufundisha, kile cha kualika. Sawa sawa. Unaweza ukaifanya kwa usembe na ukaitia mle. Kwa manuizi, maana tulishazichomea. Tumetumia ubani jawi, tukatumia na udi sandal. Kumrazi. Usitumie udi sandal. Mimi ni binadamu jamani, nateleza. Nimeuona hapa, nimeusoma juu juu. Tafadhali, sio udi sandal, udi wenyewe sina hapa. Utatumia udi shivam. Huyu unanielewa, udi shivam. Kwa hiyo tafuta udi shiva, ubani jawi. Kama ulikosa au ndio kwanza unataka kuandaa jambo hili. Sawa sawa. Ukishafanya swala hili, basi somo letu hili linahusiana na nini? Kwamba kama uliweka au ulialika dola 2, tambua dola 1 ina uwezo wa kumiliki jini mmoja. Dola 2 zina uwezo wa kumiliki majini wawili. Kwa hiyo ile ya kwetu ya pili, basi utakachokifanya utaifanya kuwa usembe na utaitia katika kibuyu chako kile nilikufundisha namna utakavyoweka. Mwingine atasema, bwana mwalimu, mimi sina kibuyu, nifanye kitu gani? Au ulitia kwenye chupa. Jinsi gani wewe mwenyewe uliandaa zile dawa nilikufundisha katika somo letu lile. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia mbadala. Nikufundishe tena. Kama mara ya kwanza dola yetu moja tumeinuia, tuliichomea siku zile 7 nzima, tukawa tunaifusha ule ubani jawi pamoja na udishiva kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni. Basi unachokifanya tena siku ya leo, una dola zako 3. Hii moja utaiweka kule. Kama kule haukuandaa kile kibuyu, basi unaweza ukatumia hivi nitakavyokuelekeza. Dola hii unaweza ukaifanya nitakavyokufundisha kwa utaratibu. Msiwe mnakosea bwana, ili twende sawa. Msikoroge, msiharibu. Dola hii unaweza ukaichukua na kuiweka katika biashara. Yaani umeshamaliza kuifusha vile nilivyokufundisha kwenye somo lile la dola lingine lililopita. Hii ya pili au ya tatu, maana nyingine nimekufundisha unaweza ukaweka kwenye kile kibuyu. Hii ya tatu utakachokifanya, unaweza ukaweka katika draw yako ya kuhifadhia hela, au katika duka lako, au katika biashara yako yoyote unaifanya wewe, ili mradi usafi uzingatiwe. Sawa sawa, unaweza ukaiweka katika biashara yako. Huu mvuto ni mvuto hatari sana, na unaweza kukupa mali kama utafuatilia au utafuata utaratibu wake niliyokufundisha mimi. Nasema niliyokufundisha mimi, yaani usiumbe ukapita sehemu nyingine unakosikia ukaja kuharibu kile ambacho mimi nimefanyia watu na watu wakaona majibu. Sawa sawa, tuendeleane kupeana sapoti, maana hivi vitu ni mababu walitumia, na amua niwafundishe ili na nyie mjikwamue. Sawa sawa, msiache kuoga madawa kwa sababu vyote tumevikuta katika dunia hii. Msiache kuoga mamitishamba, msiache kujifukiza, msiache kufanya visomo ambavyo vimehalalishwa, mnafanya visomo ambavyo vinakuwa ni vizuri katika miili yetu. Msiache kumwomba Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Kila siku nasema muombe Mwenyezi Mungu, hata kama muombe nakupa vyombo namna gani, hata kama umeshusha majini, usiabudu majini, muabudu kwanza Mwenyezi Mungu wako aliyekuumba, alafu kaa chini, zungumza na majini wako, fanya nao kazi kwa utaratibu. Sawa sawa, kaa chini, omba vitu vyako kwa utaratibu, baada ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyeviumba. Aha, nirudi sehemu nyingine, kwa sababu upande wa somo nadhani umenielewa. Mimi najua kabisa sina vichaa huku mtandaoni, ndio maana mnaendelea kusubscribe hii channel ili muendelee kupata vigongo na vigongo. Kwa hiyo naomba kama hujaelewa kuhusu jambo hili, utanipigia simu, nitakupa maelekezo vizuri tu, bila hofu, bila shaka, bila hiana. Sawa sawa. Namba za simu utaanza na alama ya kujumlisha kisha 255. Sawa sawa, hii ni kodi ya nchi yetu, 255 743 19 98 47. Hii namba inapatikana WhatsApp. Ukinitafuta WhatsApp unaweza ukanipata. Una jambo lako unataka kunikumbusha, basi utakuja WhatsApp moja kwa moja. Unataka kunipigia, nipigie katika namba hiyo. Sitoi tena namba nyingine kwa sababu ninazozijua. Watu sasa naona wanacheza na kazi yangu. Kwa nini? Hii tabia ya kunikopikopi, mtakuja kukopi vitu vingine vile viwatokee puani. Hebu huyo anayejiita Muombe, huyo anasema na yeye ni tabibu Muombe, sijui ana namba inaishia na 47. Hebu muulizeni, mchapeni maswali, yani jitahidi kuwa mtu wa maswali. Ukiona anakukwepa kwepa tu, huyo achana naye, mjinga huyo. Na huyo mtu ni ngoja nitaomba namba yake na nitaitoa hapa. Huyo anayejiita mimi nitaiomba namba yake, sitaki upuuzi. Nitakuja kuchafuliana majina hapa, kuja kuonekana tumekuja kucheza huku mtandaoni. Mimi mwenyewe kwanza sio mwenyeji huku, nimeona mbona naweza kusambaza tiba, naweza kusaidia watu kupitia huu mtandao. Tusitumie ma MB yetu, mapesa yetu bila kuwa na sababu za msingi. Sasa kuja huku tena inakuwa kosa. Uwezo wa kuacha tunao, lakini tunaona mbona kuna watu wanatuheshimu, kwa nini tusifanye kwa niaba yao? Wadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Subscribe channel, gusa alama nyekundu hiyo mzee, bimama wewe bidada, uweze kupata mafunzo kuhusiana na vyombo vinavyokuja. Nitakuja kumwagia vitu kuhusiana na mahabati, mambo ya mahabati, nitakuletea vyombo kuhusiana na mahabati, mapenzi. Mzee, kuna vyombo nitavimwaga hapa kuhusiana na kuwafunga kina mama, kuwafungua kina mama, kuwafunga kina baba, kuwafungua kina baba, kuhusiana na masuala ya unyumba, jinsi gani unaweza kumvuta mkeo, kumvuta mpenzi wako, iwe mumeo, jinsi gani unaweza kumfanya akakaa kwenye mstari unaotaka wewe. Tunasema soon.
Nitaleta vyombo hapa. Nimeanza kujua Kiingereza sasa. Soon nitaleta vyombo hapa. Bwana, naomba niishie hapa. Usiache kulike, usiache kukomenti. Wewe ambaye unapenda masomo ya Dr. Muombe au Tabibu Muombe, endelea kusubscribe channel hii, share pia na wengine waendelee kujifunza. Hebu naomba, kuna kitu naomba niombe dakika, nipeni dakika moja tafadhali, endelea kusikiliza. Naomba kitu kimoja. Wewe unayenipigia simu au unanitafuta WhatsApp, unaniambia mimi nianze kukuhesabia madawa yangu yote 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 yote, nianze kukuhesabia madawa ya kwangu yote ninayoyajua, alafu nikujibu. Mzee, hebu jaribuni kuwa na heshima. Kuna mtu anakuja anasema, Muombe, hebu hesabu madawa yako yote unayoyajua, alafu niandikie nitumie. Hebu kuweni na heshima. Napoteza muda hapa, rizikeni na hichi ninachowapa. Au kuna taratibu ya kuja kuzungumza na mimi. Mwalimu, kuna kale kadawa kakutibu unyayo. Mwalimu, kuna dawa kale kakuweka kwenye kidonda kilichokaa vibaya kifunge. Taratibu, kila siku ukiwa unauliza dawa moja moja unapata faida. Kwa mwaka utapata dawa zaidi ya 360. Taratibu. Sasa ukinifuata tu ukiwa unaniamrisha kwamba eti hesabu dawa zako zote alafu niorozeshe unazozijua. Astaghfirullah. Hebu acheni dharau mzee. Kuja hapa msione sina kazi za kufanya. Wale ambao mnaona sina kazi, kazi ninazo, lakini nawaheshimu na nawapenda. Sawa sawa. Naomba tuendelee kuwa wamoja, heshima iendelee kufuata mkondo wake. Na wewe ambaye bado hujafika Kilingeni unabaki kupiga simu kama muhindi, na kushauri fika Kilingeni. Sawa sawa. Mimi niishie hapa rafiki, ndugu zangu wapendwa.